Ya wanariadha wenye ulemavu yanafanyika nchini India na Kenya inawakilishwa na wanariadha 24 na mmoja kati ya wanariadha ambao wanawakilisha Kenya ni Vincent Mutai. Mwanahabari wetu wa michezo Duncan Mutua ametuandalia makala haya kuhusu safari ya Mutai.
Zaidi ya wanariadha 1200 wanashiriki kwenye mashindano ya riadha ya dunia ya wanariadha wenye ulemavu.
Medalist representing Kenya, Nancy Chelangat Koech.
Kenya inawakilishwa na wanariadha 24. Baadhi ya wanariadha wanaoshiriki kwenye mashindano hayo ni Mkenya Vincent Mutai ambaye yupo mbioni kuwinda medali kwenye jukwaa la kimataifa.
Vincent Mutai. Vincent ni kijana mzuri sana kwa training, ako na discipline despite ako na challenges mob.
I urge families that have kids with disability, let them out, msiwafiche. Maybe unaweza ficha na ni cold hapo, unaficha cold yako kwa nyumba, so wajitokeze.
Tunaangazia safari yake tangu akiwa mwanafunzi wa shule ya msingi ya Sugurusek, shule ya upili ya Kamureito hadi kufikia sasa ambapo ni mmoja kati ya wanariadha tajika humu nchini. Leo hii anasimama bega kwa bega na mabingwa wa dunia.
It was 2019 before Corona where I won 100 meters, 200 meters and long jump. That was cold. Yeah, before Corona time. So nikajivunia sasa, nikaona kumbe hata mimi naweza make. Yeah, in fact hata 2021 here Omanyala akiwa hapa nilikuwa na train kidogo. Yeah, I was giving him some training techniques, yeah. Yeah, so like hata mimi najivunia Omanyala is the first day, sasa hata mimi najivunia.
Vincent Mutai ni mwanariadha mwenye talanta kadhaa. Kwanza ni mwanariadha wa mbio za mita 100 na mita 200. Pia ni mchezaji wa soka na safari yake ya soka ilianzia klabu ya soka ya APS Bomet ambayo kwa sasa inashiriki kwenye ligi kuu ya soka humu nchini.
I'm a footballer also. I've played for APS Bomet. Currently wamepromotiwa kukuja KPL.
Lakini nyuma ya bidii na talanta ni mwamba wa uvumilivu. Kuanzia unyanyapaa katika kijamii hadi upungufu wa rasilimali, Mutai amepigana vita vilivyovuka ulingo wa riadha. Hata nyumbani, mapambano yalianza mapema akiwa mchanga. Alitamani kuwa mwanariadha, lakini wazazi wake hawakuamini kuwa ana uwezo wa kukimbia.
Nikiwa mdogo I used to watch athletics. So like, but wazazi wangu hawakuwa wananitakia, wanasema unaweza umia nini, yani you are not like others. Ikafika siku ingine nikamwambia unaweza ninyima na hapa ni shamba yangu. Walikubali. That was on nikiwa class 7. Wakakubali sasa, nikaruka long jump nikaenda hadi nationals.
Wakati wanariadha wasio na ulemavu hukumbana na changamoto kama vile kukosa fedha na kukosa kambi za mazoezi, wanariadha walemavu mara nyingi hukabili mlima mrefu zaidi kama vile mashaka, ubaguzi na kutoaminiwa.
You have to accept yourself first. Mimi like venye nilizaliwa hivyo sikuwa najiona like shida ni nini kwangu. Alafu challenges zingine unaweza pata una compete na wengine waseme hapana, tunakuhurumia usicompete na sisi. Lakini sasa unaona hiyo ni challenge, lakini I'm capable of competing with them.
Niko naye saizi, niko naye miaka, this the third year, but akwangi Nairobi mostly juu ya kifedha na vitu zingine. So achakuwa akitrain consistency na wenzake. Ye so ye uanga Bomet, namtumia program Bomet na ana train. Yeye ananiambia, "Coach, mimi nimetrain," but unajua kutrain bila coach, unaweza kuwa unaona una train vizuri but hakuna kitu unafanya because you need someone to oversee that program.
Na bado leo hii yupo nchini India akibeba sio bendera tu ya taifa, bali pia matumaini yake kwa ajili ya kocha wake, kwa wenzake na bidii, na anasalia kuwa kielekezo cha jamii haswa katika kaunti ya Bomet.
Huyu ni jamaa akipata full support ni mtu is a gold medalist. Huyu ni mtu hata saizi tukienda New Delhi, despite amekuwa na hizi challenges, hajakuwa consistency kwa training, but ukiangalia vile ana train na venye anakimbia, unaona tu huyu jamaa akipata support, training yake itapanda, itakuwa somewhere. Si mtu wa kwenda kucompete ati wacha niende silver ama ni kuendea gold.
Mashindano ya dunia ya riadha ya walemavu yanaendelea hadi Oktoba tarehe 5. Iwe Vincent Mutai atarejea nyumbani na medali au la, safari yake tayari ni dhahabu.
Mi target yangu aingie podium. Aingie podium, either ikuwe gold, silver, bronze. But mi akipata hata silver ama bronze, I will be okay because nini preparation yake itakuwa smooth venye inafaa.
Kitu nataka kuachieve ni kukanyaka podium kwa Olympic. Yeah, that is like a thing kila mtu anataka hapo. Akwe, unajua Olympic kwa podium sasa jina yako iko juu. So I'm aiming that.
Duncan Mutua, TV47.